Bro, ni aje?
Ah, poa poa poa.
Sisi pia tuko hapa. Mimi ni mwanamedia ya nafanyia First Press na Kenya Breaking News, na tumekuja leo kukutembelea juu inasemekana vile Kiptum alikufa na tulisikia story inaendelea online, ina trend, ukifanyiwa interview na media fulani tofauti tofauti. So leo pia sisi tumesema tukufikie hapa tujue ni nini kinaendelea kwa shamba la Kiptum. Kama shamba boy wa Kiptum, tunaona unalima.
Mimi kwa majina naitwa Shamba Boy ya Kiptum, jinsi mnavyonijua, na ndio maanake unaona hata saa hii ndio nilikuwa na tengeneza tengeneza hii shamba. Saa hii ni wakati wa upanzi. Unajua huku Eldoret hii ndio wakati sasa tunaanza kupalilia, kutengeneza tengeneza shamba kwa sababu ya nini? Upanzi. Tunajua Eldoret ni pahali ambapo chakula ya Kenya inatoka. Sasa ndio nilikuwa natengeneza, na hii ndio shamba ya Kevin Kiptum. Hapa tulikuwa tushavuna tayari, hata wakati amehaga already nilikuwa nimesha harvest, ndio najaribu kutengeneza tena tupande tena.
Yeah. Na sasa changamoto gani unapitia kama bosi wako ambaye alikuwa Kiptum sasa hayupo, na sisi tunaona unaendelea kupalilia. Sisi tulikuwa nafikiria vile jinsi bosi yako alikufa, ulikuwa unaenda kuwacha kazi na uende kwenyu.
Mimi ile kitu ambayo naweza sema ya kwamba kitu ya kwanza kabla bosi akufe hakuwa amenifuta kazi. Unaona? Na tulikuwa na heshima kubwa sana na yeye. Bado saa hii mimi bado niko na kazi kwa sababu alikuwa ameniahidi ya kwamba tutajengana hadi na mimi nitimie ndoto yangu ya maisha. Oh, sasa ile wakati mimi mwenyewe nitafikiria ya kwamba imefika mahali ni mwisho na mimi kutoka hapa, nitatoka. Ama familia yake, which is mke wake pamoja na baba yake, wakati wataamua ya kwamba yenyewe Shamba Boy naye amefanya kazi mzuri, ni wakati wake wa kwenda kufanya shughuli zake. Pia ni wakati mzuri, sina la ziada ila nitajipa
Shughuli.
shughuli.
Sasa ni mimea gani mnapanda hapa? Naona mko na mahindi.
Saa hii huku Eldoret kuko na mambo mingi. Unaona ile ni kasava, muhogo. Unaona venye miti zinafanya kazi mzuri. Mahindi huku, kwanza mahindi unajua huku ni epicenter ya mahindi. Huku epicenter ya mahindi, na unajua mahindi iko huku mingi kwa sababu Waluhya ndio wanakuanga na kishagi kwa tumbo. Sasa Waluhya wako huku wengi.
Wako wengi sana Eldoret.
Ndio unaona sasa tumepanda mahindi mingi sana. Ndio unasikianga Mluhya na mahindi huwezi tenganisha, ni kama mwili na damu.
Huwezi tenganisha kabisa.
Huwezi tenganisha.
Sasa tumesikia story inaendelea online ikisemekana mara siku Kiptum alizikwa kuna nyoka kubwa ambaye ilipatikana kwa kaburi yake. Wewe kama shamba boy ambaye uko hapa na wewe ndio ulikuwa kama mtu wa mkono wa Kiptum, unaweza sema nini kuhusu hiyo maneno?
Mimi mara ya kwanza, wewe sio media ya kwanza kukuja hapa kuniuliza swali kama hizo. Tumekuwa na media wengi wengi sana. Na nimejitokeza nikaongea kuhusu mambo ya nyoka. Ni kitu ambayo ni ya kuzunisha, kuwa na huzuni sana.
Huzunisha.
Kwa sababu mimi ile kitu ambayo nilikuwa najua Kiptum alikuwa mcha Mungu. Lakini pale ambapo unasikia watu wanapeana story kwa social media, alikuwa kwa ushirikina nini na nini. Mimi sijawahi ona hiyo. Tu ujue ya kwamba mazishi ya Kiptum, Kiptum hakuwa mtu wa hii area pekee.
Sijawahi ona.
Alikuwa mtu wa kimataifa. Uliona paka president wa US wa michezo alikuwa hapa. President wa nchi alikuwa hapa. Unaona, mazishi ya Kiptum ilikuwa ya kitaifa, ilikuwa state function. So kitu ambayo inaitwa state function, ndugu yangu, ni kitu ambayo inahudumia na serikali, inawekwa ulinzi na serikali hadi ile muda ambao president mwenyewe ameteua.
Ameteua.
Kwa nini nimesema hivyo? Mimi wakati bosi yangu alizikwa, tulipewa security na serikali. Tumekaa hapa, hii ni karibu mwezi inaelekea kuisha, mwezi imeisha, tunaelekea mwezi ingine. Mimi sijawahi ona kama sijawahi ona.
Hujawahi ona nyoka. Na wanasema ati Shamba boy ndio aliua hiyo nyoka. Unaweza sema aje kuhusu hiyo maneno?
Sasa Ndiposa nakwambia kwamba huko kwetu huwa tunasema kwamba kila soko haiwezi kosa mwendawazimu.
Lazima kuwe na mwenda wazimu.
Pia kila kwa social media hatuwezi kosa wendawazimu. Mimi ningekuwa nimeona nyoka. Unaona? Ningekwambia nimeona.
Umeona.
Lakini si kuona na macho yangu.
Au kuona nyoka yoyote.
Sijaona nyoka hapo.
Na sasa vile maneno inaendelea is like wanasema Kiptum na ni kama ni mtu alikuwa kwa hizo mambo ya ushirikina. Mara wanasema kila siku kwa nyumba yake kuna bundi inakujanga usiku, bundi iko kwa nyumba yake. So unaweza tuelezea hizi vitu zote watu wanasema hizi vitu. Sasa wewe unaweza waambia aje hawa watu wanasema hii maneno?
Unajua, ukiwa mtu mwenye ako na nyota, ukubali kuongelelewa. Na ukiwa ule mtu ako na vision, pia ukubaliwe kuongelewa. Kwa Biblia huo wanasema kwamba mti ambayo inazaa matunda ndio mti ambao inapigwa mawe.
Pigwa mawe. Pigwa mawe.
Mimi nimekaa kwa ile nyumba. Unaona ile nyumba ilijengwa, ni ile hali ningekuonyesha, lakini kwa sababu ya zile sheria tulipewa.
Shughuli.
Pia na sheria.
Sheria, yeah.
Zile sheria tulipewa hauwezi ruhusiwa. Lakini mimi mwenyewe tunakaa hapo na sijawahi ona. Mimi naona tu maisha, hata dada yetu anaendelea tu na maisha yake vizuri. So hizo vitu zote sio ya kwamba hatukosi kuziona, tunazisikia na tunajua ya kwamba wale ambao wanasema mambo yao wacha waseme. Lakini maisha bora ifanye nini?
Iendelee.
Iendelee. Ile kitu sisi tunajua ya kwamba Kevin Kiptum alikuwa mcha Mungu na ni mtu ambaye alikuwa analilia sana taifa lake la Kenya ili aweze kupeperusha bendera ya taifa ya Kenya iende mbele.
Kabisa. Na sasa we lengo gani uko nayo? Kwa sababu tunaona kwa sasa ni masaa 6. Saa 6 ya mchana inafaa unakula lunch. Hapa tunaona umejipanga pale na maji, umebeba chakula yako, kila kitu umeleta, umeweka kwa mpangilio mzuri. Sasa wewe uko na mpango gani ama lengo gani kuendelesha hii shughuli ya kulimia Kiptum shamba? Wewe uko na mpango gani?
Mimi kama shamba boy wa Kiptum, lengo langu ni kwamba Kiptum alikuwa ametuambia kwamba anataka familia yake ikuwe na umoja.
Umoja.
Unaona? Hiyo ni maneno yake yeye mwenyewe.
Umoja.
Umoja. Na sasa mimi hata wakati tulikuwa tunakaa na yeye, hajawahi sema kwamba kwa sababu wewe ni shamba boy unakaanga kwa manguruwe huko, wewe kulia chakula yako huko kwa nguruwe. Sijawahi ona. Sisi sote tunaleta chakula pamoja, tunakula pamoja. Hiyo ndio maana yake bado mimi niko hapa na bado nitatimiza ile ndoto ambayo alikuwa ametarajia familia yake ifanye nini? Iendelee. So ndipo unaona hata saa hii bado na shughuli. Ningekuwa mtu mwingine mwenye najua kwamba bosi yangu hayuko, ningekuwa saa hii nishajipa shughuli, Nishaenda, lakini unaona bado naendelea tu na mambo yangu moja kwa moja hadi nitimize ndoto yangu.
Nishaenda.
Tu umekuja ukaongea mambo ya lengo. Mimi lengo yangu ni kwamba ile nyota ambayo Kiptum alikuwa ako nayo iendelee kunawiri.
Iendelee.
Aidha kwa watoto wake, hata kwangu mwenyewe, Mungu akiamua ya kwamba sasa wewe ndio utaendeleza, niko sawa.
Na sasa mjane bibi wa Kiptum. Sasa wewe na mjane mko na mnaelewana ama kuna venye unajua, kwa mfano mtu akifiwa na abaki mjane, unapatanga labda kuna venye anaweza ona mtu wake wa karibu ambaye ako hapo na wewe ni mwanaume, uhusiano yenu iko aje na bibi ya Kiptum?
Kitu ya kwanza tujue ya kwamba sisi kitamaduni yetu kama Waluhya, sisi tunatii Mungu. Mimi mwenye unaniona hivi, mimi niko na familia. Unaona? Niko na bibi na watoto. So heshima yangu yenye tulikuwa tumewekana na bosi yangu lazima itimizwe. Hiyo ndio heshima bado iko kwa mke wake. Unaona? Hatujawahi kosana. Na mimi akinituma naenda pale ambapo hata ni venye mmekuja late, tulikuwa tunapiga story na yeye pale, tukiangalia venye shughuli inaendelea. Mimi heshima yangu na yake Ni kama ndugu na dada. Unaona? Ni kama ndugu na dada.
Na dada.
So sasa wewe huwezi ongelesha dada yako maneno ambayo unajua ya kwamba haina maana. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
So mimi natii Mungu, najua sheria za kitamaduni zetu na naheshimu Mungu.
Na sasa